Takriban masaa 96 sawasawa na siku 4 toka rais wetu mpenzi Samia Suluhu Hassan kutoka Dar es Salaam Tanzania kwenda Marekani. Na amekwenda Marekani kwa sababu moja tu, kwenda kuizindua Royal Tour ambayo inakwenda kufungua mipaka ya Tanzania kwa nchi zilizoendelea. Mpaka sasa hivi kwa habari ambazo nimezipata na nimezifuatilia, takriban tunakwenda kunufaika na kwenye sekta ya utalii kwa asilimia 95.5.0009. Tunakwenda kunufaika na utalii asilimia 95.5.0009. Tunakwenda kunufaika na utalii. Kwa sababu gani? Angalia mchakato wa safari ya rais kutoka Ikulu kwenda airport Dar es Salaam mpaka kufika Marekani. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho watu wengi tumekuwa surprise, mapokezi makubwa kwa Vice President Kamala wa Marekani. Unajua nini amezungumza? Unajua kama kuna habari njema ya uwekezaji unatarajiwa kufanya ndani ya mipaka ya Tanzania kutoka Marekani na kupitia serikali ya Marekani. Unajua kuwa kuna wimbi kubwa la watalii walikuwa hawafahamu kuwa Tanzania ndo sehemu pekee unaweza kupata kila aina ya wanyama, kila aina ya chembe chembe ya wadudu ambao unahisi duniani wapo wanapatikana Tanzania. Unajua hilo? Na unajua kuwa tayari Marekani wamefahamu chimbuko la mlima Kilimanjaro asili yake ni Tanzania. Hii ni habari njema sana kwetu sisi wa Tanzania. Ni waombe wa Tanzania tushikamane, tuwe tayari kupokea wageni kwenye sekta ya utalii, tuwe tayari kuwahendo wageni kwenye sekta ya utalii. Lakini zuri zaidi, unapokuja utalii huu ni fursa kwetu sisi wa Tanzania mmoja mmoja, kwenye sekta ya uendeshaji, wanasema usafirishaji, kwenye sekta ya vyakula, sekta ya malazi, hao wote mmoja mmoja tunakwenda kunufaika. Nini unamwambia mama yetu Rais Samia Suluhu? Tuseme asante, tusimtenge mama, tumshike mama. Asante mama. Mimi kama DC nitasimama usiku na mchana kuhakikisha haya mazuri yanayofanywa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, kila mtu ananufaika naye, haijalishi dini, haijalishi chama, haijalishi kabila, wote tutanufaika na mafanikio haya ya rais. Mama, endelea kuifungulia dunia. Takriban masaa 96 sawasawa na siku 4 toka rais wetu mpenzi Samia Suluhu Hassan kutoka Dar es Salaam Tanzania kwenda Marekani. Na amekwenda Marekani kwa sababu moja tu, kwenda kuizindua Royal Tour ambayo inakwenda kufungua mipaka ya Tanzania kwa nchi zilizoendelea. Mpaka sasa hivi kwa habari ambazo nimezipata na nimezifuatilia, takriban tunakwenda kunufaika na kwenye sekta ya utalii kwa asilimia 95.5.0009. Tunakwenda kunufaika na utalii asilimia 95.5.0009. Tunakwenda kunufaika na utalii. Kwa sababu gani? Angalia mchakato wa safari ya rais kutoka Ikulu kwenda airport Dar es Salaam mpaka kufika Marekani. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho watu wengi tumekuwa surprise, mapokezi makubwa kwa Vice President Kamala wa Marekani. Unajua nini amezungumza? Unajua kama kuna habari njema ya uwekezaji unatarajiwa kufanya ndani ya mipaka ya Tanzania kutoka Marekani na kupitia serikali ya Marekani. Unajua kuwa kuna wimbi kubwa la watalii walikuwa hawafahamu kuwa Tanzania ndo sehemu pekee unaweza kupata kila aina ya wanyama, kila aina ya chembe chembe ya wadudu ambao unahisi duniani wapo wanapatikana Tanzania. Unajua hilo? Na unajua kuwa tayari Marekani wamefahamu chimbuko la mlima Kilimanjaro asili yake ni Tanzania. Hii ni habari njema sana kwetu sisi wa Tanzania. Ni waombe wa Tanzania tushikamane, tuwe tayari kupokea wageni kwenye sekta ya utalii, tuwe tayari kuwahendo wageni kwenye sekta ya utalii. Lakini zuri zaidi, unapokuja utalii huu ni fursa kwetu sisi wa Tanzania mmoja mmoja, kwenye sekta ya uendeshaji, wanasema usafirishaji, kwenye sekta ya vyakula, sekta ya malazi, hao wote mmoja mmoja tunakwenda kunufaika. Nini unamwambia mama yetu Rais Samia Suluhu? Tuseme asante, tusimtenge mama, tumshike mama. Asante mama. Mimi kama DC nitasimama usiku na mchana kuhakikisha haya mazuri yanayofanywa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, kila mtu ananufaika naye, haijalishi dini, haijalishi chama, haijalishi kabila, wote tutanufaika na mafanikio haya ya rais. Mama, endelea kuifungulia dunia. Takriban masaa 96 Sawasawa na siku 4 toka rais wetu mpenzi Samia Suluhu Hassan kutoka Dar es Salaam Tanzania kwenda Marekani. Na amekwenda Marekani kwa sababu moja tu, kwenda kuizindua Royal Tour ambayo inakwenda kufungua mipaka ya Tanzania kwa nchi zilizoendelea. Mpaka sasa hivi kwa habari ambazo nimezipata na nimezifuatilia, takriban tunakwenda kunufaika na kwenye sekta ya utalii kwa asilimia 95.5.0009. Tunakwenda kunufaika na utalii asilimia 95.5.0009. Tunakwenda kunufaika na utalii. Kwa sababu gani? Angalia mchakato wa safari ya rais kutoka Ikulu kwenda airport Dar es Salaam mpaka kufika Marekani. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho watu wengi tumekuwa surprise, mapokezi makubwa kwa Vice President Kamala wa Marekani. Unajua nini amezungumza? Unajua kama kuna habari njema ya uwekezaji unatarajiwa kufanya ndani ya mipaka ya Tanzania kutoka Marekani na kupitia serikali ya Marekani. Unajua kuwa kuna wimbi kubwa la watalii walikuwa hawafahamu kuwa Tanzania ndo sehemu pekee unaweza kupata kila aina ya wanyama, kila aina ya chembe chembe ya wadudu ambao unahisi duniani wapo wanapatikana Tanzania. Unajua hilo? Na unajua kuwa tayari Marekani wamefahamu chimbuko la mlima Kilimanjaro asili yake ni Tanzania. Hii ni habari njema sana kwetu sisi wa Tanzania. Ni waombe wa Tanzania tushikamane, tuwe tayari kupokea wageni kwenye sekta ya utalii, tuwe tayari kuwahendo wageni kwenye sekta ya utalii. Lakini zuri zaidi, unapokuja utalii huu ni fursa kwetu sisi wa Tanzania mmoja mmoja, kwenye sekta ya uendeshaji, wanasema usafirishaji, kwenye sekta ya vyakula, sekta ya malazi, hao wote mmoja mmoja tunakwenda kunufaika. Nini unamwambia mama yetu Rais Samia Suluhu? Tuseme asante, tusimtenge mama, tumshike mama. Asante mama. Mimi kama DC nitasimama usiku na mchana kuhakikisha haya mazuri yanayofanywa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, kila mtu ananufaika naye, haijalishi dini, haijalishi chama, haijalishi kabila, wote tutanufaika na mafanikio haya ya rais. Mama, endelea kuifungulia dunia. Takriban masaa 96 sawasawa na siku 4 toka rais wetu mpenzi Samia Suluhu Hassan kutoka Dar es Salaam Tanzania kwenda Marekani. Na amekwenda Marekani kwa sababu moja tu, kwenda kuizindua Royal Tour ambayo inakwenda kufungua mipaka ya Tanzania kwa nchi zilizoendelea. Mpaka sasa hivi kwa habari ambazo nimezipata na nimezifuatilia, takriban tunakwenda kunufaika na kwenye sekta ya utalii kwa asilimia 95.5.0009. Tunakwenda kunufaika na utalii asilimia 95.5.0009. Tunakwenda kunufaika na utalii. Kwa sababu gani? Angalia mchakato wa safari ya rais kutoka Ikulu kwenda airport Dar es Salaam mpaka kufika Marekani. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho watu wengi tumekuwa surprise, mapokezi makubwa kwa Vice President Kamala wa Marekani. Unajua nini amezungumza? Unajua kama kuna habari njema ya uwekezaji unatarajiwa kufanya ndani ya mipaka ya Tanzania kutoka Marekani na kupitia serikali ya Marekani. Unajua kuwa kuna wimbi kubwa la watalii walikuwa hawafahamu kuwa Tanzania ndo sehemu pekee unaweza kupata kila aina ya wanyama, kila aina ya chembe chembe ya wadudu ambao unahisi duniani wapo wanapatikana Tanzania. Unajua hilo? Na unajua kuwa tayari Marekani wamefahamu chimbuko la mlima Kilimanjaro asili yake ni Tanzania. Hii ni habari njema sana kwetu sisi wa Tanzania. Ni waombe wa Tanzania tushikamane, tuwe tayari kupokea wageni kwenye sekta ya utalii, tuwe tayari kuwahendo wageni kwenye sekta ya utalii. Lakini zuri zaidi, unapokuja utalii huu ni fursa kwetu sisi wa Tanzania mmoja mmoja, kwenye sekta ya uendeshaji, wanasema usafirishaji, kwenye sekta ya vyakula, sekta ya malazi, hao wote mmoja mmoja tunakwenda kunufaika. Nini unamwambia mama yetu Rais Samia Suluhu? Tuseme asante, tusimtenge mama, tumshike mama. Asante mama. Mimi kama DC nitasimama usiku na mchana kuhakikisha haya mazuri yanayofanywa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, kila mtu ananufaika naye, haijalishi dini, haijalishi chama, haijalishi kabila, wote tutanufaika na mafanikio haya ya rais. Mama, endelea kuifungulia dunia. Takriban masaa 96 sawasawa na siku 4 toka rais wetu mpenzi Samia Suluhu Hassan kutoka Dar es Salaam Tanzania kwenda Marekani, na amekwenda.